Magoha alikuwa akilalama kuhusu mazingira machafu ya shule ya Langas wakati alipoitembelea akiwa na washikadau wengine siku ya Ijumaa. Milemba amesema haikuwa vyema kwa Magoha kutumia lugha chafu kuelezea ghadhabu kwa afisa huyo.
To say the least, the minister's conduct was totally unbecoming of a public official, let alone the one who sets and directs the policy on education in the country. Professor Magoha's outburst contravened every norm governing education management in
Vilevile ameelezea kwamba walimu kote nchini walikuwa chini ya mwamvuli wa chama cha walimu, hivyo basi haikuwa wajibu wake katibu huyo kujishughulisha na yasiyokuwa yakimhusu.
He should leave management of teachers to the Teacher Service Commission, which has the professionalism and the mechanism of handling teachers' matters. He should he himself be a good example, not only to teachers, not only to his officers, not only to the education sector, but to the entire country on promotion of the goals of and objectives of education.
Hali kadhalika ameongezea kwamba suala la ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona shuleni vilivyokuwa vikishuhudiwa vingetatuliwa hivi karibuni.
Na tukaonelea kwamba yes, kuna haya maambukizi lakini lazima yatashughulikiwa kwa kila shule. So tumeambia Wizara ya Elimu pamoja na washikadau katika serikali kwamba waweze kushughulikia kila shule ama kila sehemu tunapokuwa na haya maambukizi yakitokea.
Ameongezea kashfa kwa Magoha kutotekeleza wajibu wake wa kuhakikisha kuwa wanafunzi walikuwa na barakoa shuleni.
Haya ndiyo mambo ambayo Profesa Magoha angekuwa hapa Nairobi akishughulikia. Ashughulikie kwamba hizo shule ambazo anatembelea, je, wanafunzi wana mask? Na ni jukumu la serikali kutoa hizo mask.
Kwingineko, mbunge wakati wa Bomet Ronald Tanui sasa anamtaka waziri wa elimu kumwomba msamaha mkurugenzi wa elimu Gitonga Mbaka aliyekuwa afisa wa elimu kwenye shule ya msingi ya Langas.
You can see that teacher is a gray-haired grandfather, someone approaching retirement, and here a whole and you had a situation where a whole CS was calling him Mchinga. I believe that was highly irritating to many people and should be condemned.
Viongozi wa umoja huo wameapa kususia mikutano yote na waziri wa elimu hadi swala hilo litakapotatuliwa.